Tulipoishia katika siku iliyopita ndo leo tunaendelea. Kumbuka hii ni Selina. Ili kufuatilia vipindi vijavyo vya Selina usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyo chini ya video hii hapa. Selina Maisha Magic. Kumbuka leo ni siku ya Jumatano, tunaendelea tulipoishia.
Mgawanyo wa mali, katika mgawanyo wa mali mjane yule atapata sehemu ya mali, sehemu fulani ya mali zile, na watoto pia watapata sehemu iliyobakia ya zile mali.
Ambayo ni kiasi gani? Kama mjane anapata
Siwezi kukumbuka, lakini nikirudi kwenye sheria kuna sehemu fulani ya mali ambayo mjane atatakiwa kupata na watoto pia watatakiwa kupata.
Kwa hiyo hapo mjane ataachiwa kama ni mwanamume au mwanamke atapata haki yake, hali kadhalika na watoto. Na kama hakuacha mjane, hakuacha watoto, alikuwepo tu mjane.
Hali ya pili ni kama marehemu hakuwa na watoto, alimwacha tu mjane. Sheria inasema mjane pia atakuwa na haki ya kupata sehemu ya mali na wale wa ndugu, ikijumuisha wazazi wa mjane, wazazi wa marehemu pamoja na ndugu zake, kaka na dada, watapata pia sehemu za mali ya marehemu.
Kama kaka na dada, kama ni mwanamke amefariki au ni mume amefariki
Kama ni mume amefariki bila kuacha watoto, mke atapata sehemu ya mali, wazazi wa marehemu watapata sehemu ya mali na ndugu zake watapata pia sehemu ya mali.
bila kuacha watoto au mke. Na kwa kama mtoto ni tunasema kunakuwa na ndoa, kama mtoto sio wa ndani ya ndoa, ni wa nje ya ndoa, anayo haki ya kurithi? Agnes?
Kama mtoto amezaliwa nje ya ndoa, kisheria hana haki ya kurithi mali.
Naam.
Ila kama baba aliandika wosia na akawa ametamka sehemu ya mali apewe yule mtoto, lazima lizingatiwe na yule mtoto apate.
Lazima apate haki yake.
Au kama hakuacha wosia lakini baba alikuwa amemhalalisha yule mtoto, lazima atapata mali, yeah, atapata gawio lake.
Atambuliwe. Kwa hiyo hapa ni jukumu la baba kuweka mambo sawa.
Ndiyo, ni jukumu la baba.
Haya, msikilizaji, ni geukie upande wa Arafa.
Mambo yote ambayo mtu utahitaji kupewa msaada wa kisheria, na ifahamike tu wazi kwamba watoto kama watoto wana haki zao, ukiachia mbali masuala ya mirathi hapa na nini, kwa mtoto yoyote ana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo kama mtoto hajasomeshwa, fika katika ofisi zetu na utapewa maelekezo na hatua zipi za msingi za kufuata ili yule mtoto aweze kupata haki yake ya elimu.
Haya, yupo hapa Ramadhani Selemani, yeye anasema yupo Igoweko, tarafa ya Simbo. Anasema swali lake, anasema mtu aliyefariki na anadaiwa, kwa sababu katika kutoa maana ya mirathi na urithi tulisema ni mali na madeni. Anasema je, mtu amefariki na anadaiwa na mtu yeyote yule, je, waliorithi wanaruhusiwa kumlipa mtu ambaye alikuwa anamdai huyo mtu aliyefariki? Agnes.
Kawaida baada ya tunavyosema kwamba baada ya ile mali, yule mtu msimamizi wa mirathi anapokuwa ameshakusanya zile mali, vitu ambavyo anatakiwa kuvifuata, kwanza kabisa ataanza kwa kulipia zile gharama za matibabu na vitu vingine, lakini pia lazima alipe madeni ya marehemu. Akishalipa yale madeni, ndio ile sehemu ya mali inayokuwa imebaki ndio watagawiwa warithi wake. Kwa hiyo akiacha madeni na deni likatambuliwa, lazima lilipwe.
Na kama hajaacha usia wa deni lakini anadaiwa?
Hata kama hajaacha wosia wa deni, nadhani baada ya mazishi huwa kuna taratibu kule za kifamilia huwa wanauliza kama mtu labda alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo kabla wale wanufaika hawajapewa magawio yao, lazima kwanza wazingatie kama alikuwa na labda anadaiwa bili fulani, ni matibabu, gharama za mazishi, gharama za mahakama na nini, mikopo, kila kitu.
Mikopo,
Vikishalipwa hivyo vitu, madeni ya watu mbalimbali. Na ndio maana kuna swali moja uliuliza wakati tunajadili kwamba ni nani anaweza kuwa pia msimamizi wa mirathi.
Naam.
Hata mdeni anaweza akaamua kuomba kuwa msimamizi wa mirathi pale ambapo anaona wanufaika wamekaa tu hawafuatilii. Anaweza akaamua, na ili aweze kujilipa deni lake akaamua kuomba awe msimamizi wa mirathi, afuatilie mali za marehemu aweze kujilipa deni lake.
Najilipe na kufanya mgawanyo uende sawa.
Ndiyo.
Haya.
Pengine kwa kuongezea tu hapo, ikiwa marehemu amekufa na hakuacha mali, ameacha madeni tu, hakuacha mali yoyote, ni wajibu wa wanafamilia au wale ndugu zake wa karibu warithi kurithi pia hayo madeni na kukaa kama familia kuweka mpango wa namna gani kila mrithi wake atashiriki kwenye lile deni la marehemu.
Karibu. Ni deni. Sawa sawa.
Ni wajibu wa kisheria huo.
Kwa hiyo hakuna mtu kukwepa kama sema mimi usinilipie yani.
Hakuna mtu kukwepa. Kama unarithi mali, utakuwa urithi pia na madeni.
Haya. Matias nini kutoka mkoa wa Njombe Makambako anaomba kuuliza kwa nini mahakama kesi nyingine zinachelewa kuisha, tatizo linakuwa nini? Sisi tuhusishe na mada yetu hasa haya masuala ya urithi. Unakuta mgawanyo, kuna baadhi ya vitu vinachelewa sana, wengine unakuta wanamaliza mapema, pamoja na inawezekana mali ziko nyingi, lakini inaenda vizuri, wengine wanachelewa. Agnes.
Na ningependa tu kusema kwamba mara nyingi ukuta zoezi limechelewa huwa ni kwa sababu ya mapingamizi. Kwa sera ya sasa hivi ya kimahakama, kesi nyingi za mirathi hazichukui muda. Mara baada tu ya tangazo lile likishatoka, zile taratibu zilizowekwa za awali zikifuatwa, wakasikiliza na wakawa wamepitisha yule mtu, nadhani ni zoezi la ndani ya miezi michache sana, mtu msimamizi wa mirathi anakuwa amesha nanili. Lakini pale utakapokuta kuna mazuio, mahakama ina wajibu wa kumsikiliza mtu yoyote ambaye anakuwa ameweka zuio, kwa sababu unakuta ni mnufaika na amepeleka zuio lake. Mahakama haiwezi tu kumpitisha mtu pasipo kusikiliza ili zuio. Kwa hiyo katika hilo zoezi la mahakama kuanza kusikiliza hayo mazuio, ndio pale ambapo muda mwingi unakuta zoezi limechukua muda mrefu na kupelekea kwamba mpaka ili zoezi linakwisha linachukua muda mrefu sana.
Haya, asante. Na huyu hapa anasema yeye anasema yeye kama mwanamme, yeye mwanamme akiandika usia wake, halafu na mke wake kumbe naye ameshaandika wa kwake, yeye hajui. Anasema hapo itakuwaje? Anaitwa Machibya Hambo Hambo wa Bahi Dodoma. Kwa sababu umesema ni siri, tusishirikishane, kila mtu andike wa kwake, na mali hizi ni za pamoja, wewe umeandika na huyu kaandika wa kwake, inakuwaje? Karibu Eben.
Ni kweli haya mambo huwa tunakutana nayo wakati tunapokuwa huko kwenye utendaji wetu wa kazi. Lakini mambo ya msingi ya mtu kuelewa hapa ni kwamba wosia lazima uhusu mali zake mwenyewe. Na inawezekana katika familia baba anazo mali ambazo alizichuma hata kabla ya ndoa, lakini anazo mali nyingine ambazo amezichuma wakati wa ndoa, na mama anazo mali za kwake. Sasa yule anayeandika wosia lazima azingatie kama mali ni za pamoja zisiingizwe katika wosia, zitaendelea kubaki kwa yule ambaye atabaki. Baada ya kuondoka, kama kuna mali ambazo mlichuma pamoja zitabaki kwa yule ambaye atabaki, lakini kama kuna mali za kwako, zile mali zako sasa ndo zitaingia katika wosia.
Aha. Haya, nadhani umeelewa hivyo. Machibya kutoka Bahi Dodoma. Huyu hapa anasema amemuelewa sana dada Agnes Mlimbi. Anasema nashukuru TBC kwa kutuletea kipindi hicho. Yeye anaitwa Charles wa Morogoro.
Nashukuru sana.
Yeye anaitwa Abedi Shekalage. Anasema anaomba washukuru hao wanasheria. Anasema swali lake kwenye mirathi ikitokea mahakama ikampendekeza mmoja wapo ndani ya familia awe msimamizi na wanafamilia wote wakamkubali, lakini ikatokea mmoja akawa hajaridhika, hii kisheria inakuwaje? Yaani ameteuliwa afu wote wakubali, mmoja tu hajaridhika, inakuwaje? Karibu Ebe.
Jambo la kwanza tumesema mahakama haitachagua, haitakuwa jambo la kwanza mahakama kuchagua msimamizi wa mirathi. Mahakama itaipa fursa familia kufuata utaratibu, kukaa kikao na kuchagua wao msimamizi wa mirathi. Lakini pale ambapo familia itakuwa na mvutano ikashindwa kuchagua msimamizi wa mirathi, mahakama Itateua msimamizi wa mirathi. Sasa hawa wasimamizi wote, yule ambaye amechaguliwa aidha na familia au amechaguliwa na mahakama, bado wanaweza kupingwa na mtu ambaye hajaridhika. Na utaratibu uko wazi, kama hujaridhika na aliyechaguliwa, unatakiwa kupeleka sababu zako za kutokuridhika naye mahakamani. Na tunasema hilo ni shauri dogo katika lile shauri la mirathi, ambapo mahakama itasitisha kwanza taratibu zote za ile mirathi, itasikiliza ile shauri dogo la sababu zako za kutokuridhika na itatoa uamuzi mdogo kwamba baada ya kukusikiliza wewe ambaye hujaridhika na kusikiliza yule ambaye amechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi, imeona haki ni ipi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo itatoa uamuzi mdogo, na ule uamuzi mdogo ndio utakaofuatwa sasa, ambao mahakama itathibitisha ama kukubaliana na pingamizi lako ama kulitupilia mbali hilo pingamizi lako na kuendelea na utaratibu ule uliokuwepo.
Mhm. Kuendelea taratibu. Sawa kabisa. Haya, tuendelee, niangalie arafa moja halafu tupokee hata simu kama mbili hivi tatu.
Sawa.
Huyu hapa anasema Oscar Rasmi Choma kutoka Kakonko, Kigoma. Anasema je, kama mtu alikuwa anadaiwa, kwa sababu tumesema madeni sio kama.